Elizabeth Lema, nafanya kazi na kampuni inaitwa CORNWELL Tanzania. CORNWELL Tanzania ni watengenezaji wa virutubisho na dawa zinazotokana na mimea, labda niziite tu products zinazotokana na mimea. Na sisi tunadili zaidi na food supplement. Food supplement zinatakiwa kusaidia wewe kuimarisha afya yako na kuishi katika hali ambayo una afya bila kuwa na kusumbuliwa na magonjwa mbalimbali, lakini pia kuwasaidia wale ambao tayari wanaumwa na wanasumbuliwa na matatizo mbalimbali. Kiwanda chetu kiko Kigamboni, Kimbiji, Dar es Salaam, na hapa ndio tunafanya uzalishaji na pia tunatoa ushauri wa masuala ya jinsi ya kutumia product zetu ili uweze kupambana na magonjwa kama unayo na pia kukinga afya yako na magonjwa. Na nitazungumzia sana kuhusu watu wenye kisukari kwa sababu ndio product ambayo iko sokoni. Tuna product iko sokoni inaitwa IH Mion. Lakini pia tuna product nyingine ya detox ambayo ndio tunaifanyia kazi kwa haraka kuingiza sokoni. Ila hizi product zetu kama unavyoona nyuma yangu pale, unaweza ukapata kama utafika hapa kituoni na ukaweza kujua kutumia na kupata faida zake. Nikiongelea kuhusu watu wenye kisukari, nimeongea na watu wengi sana, nakutana na watu wengi sana wenye kisukari, na kuna changamoto moja nimeiona, changamoto kubwa sana, watu hawajui wale nini, waleje, wale wakati gani. Na hili linasababisha sukari haishuki au unakuwa dependent sana kwenye dawa, kwamba hauna jinsi ya kufanya, ni lazima umeze dawa. Mwingine anakula, akimaliza kula lazima ameze dawa, na wakati inawezekana ange manage bila kumeza dawa. Lakini kama tayari uko kwenye dawa na tayari daktari ameshakushauri utumie dawa, mimi huwa nashauri usiache dawa, kwa sababu ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unafuata maelekezo. Na nitakiangalia siku ya leo chakula cha aina gani unatakiwa kula saa ngapi na kwa kiwango gani. Unajua tuna sahani za kawaida. Katika sahani yako, nusu ya sahani, nusu ya ile sahani ya chakula inatakiwa iwe mboga za majani, na hizo mboga zisiwe zimepikwa, raw vegetable. Napenda kutumia neno la Kiingereza raw vegetable. Na hizo mboga za majani zinaweza kuwa cabbage, zinaweza kuwa lettuce kama unazo, unaweza kuwa ni matango, karoti, pilipili hoho, kitunguu. Na naomba sana kitunguu kisioshwe, watu wanasugua kitunguu na chumvi. Naomba sana kitunguu kisioshwe kwa sababu kitunguu kina dawa ndani yake. Unapoosha na chumvi unalazimisha ile dawa kutoka. Kwa hiyo ninashauri kwamba unapotumia kitunguu kikate tu kama kilivyo, nazungumzia kitunguu maji. Kwa hiyo unaweza nusu ya sahani yako ikawa ni mboga mboga, nimezitaja. Lakini pia robo ya sahani ikawa ni wanga, unaweza kuwa ni viazi. Hebu tupunguze sana kula ugali na wali, tuweke viazi, miogo, ndizi, magimbi, vitu ambavyo havina wanga mwingi na pia vinaweza kukupatia nyuzi nyuzi ambazo ni fiber, naweza kukupatia vitamin, naweza kukupatia madini. Tunajua kwamba vyakula vya mizizi vina madini ya kutosha. Kwa hiyo hakikisha robo ya sahani inakuwa ni wanga, na robo ya sahani nyingine kwenye hiyo sahani yako, robo nyingine inakuwa ni protein. Inaweza ikawa ni maharage au jamii yoyote ya kunde, lakini pia inaweza ikawa ni samaki, nyama au kuku. Na kama unaweka iwe ni sehemu ndogo ya chakula chako. Kwa hiyo ina maana sahani yako itawaliwe na mboga mbichi au raw vegetable. Na unatakiwa uelewe ni mboga zipi zinafaa kuliwa mbichi na ni mboga zipi hazifai kuliwa mbichi. Kitu kingine ambacho nimeona ni changamoto kwa watu wenye kisukari, kula wakati wamechelewa, yani masaa ya usiku. Watu wengi wanakula kuanzia saa 2 mpaka saa 4. Ukishakuwa una kisukari, hutakiwi kulala tumbo likiwa limejaa chakula. Yaani ukilala tumbo likiwa limejaa chakula, sukari haita balance kwa sababu mwili hauna nafasi ya kudigest kile chakula ulichokula. Kwa hiyo nawashauri sana watu wenye kisukari, chakula chako cha mwisho kabisa, yani kama umekula chakula cha wanga au chakula chochote ambacho unakula, iwe ni saa 1. Kama umechelewa kula saa 1, hebu kula tu hizo mboga mboga ulale. Usile chakula ambacho unashiba alafu unaenda kulala umeshiba. Sukari haita balance. Na lazima uelewe kwamba chakula ndio sehemu kubwa ya kujenga afya yako. Yaani hii miili yetu inajengwa na chakula, haijengwi na dawa. Dawa ni sehemu ya kutusupport, lakini wewe mwenyewe kama hujui cha kufanya, matokeo yake maisha yako yote utaishi kwa kutegemea dawa. Na sidhani kama ni vizuri. Kila mtu anataka kuishi comfortable, anataka kuishi vizuri. Hebu tule vyakula vyetu vya asili. Tuna vyakula vingi vingi. Nikiingia sokoni huwa nashangaa kwamba mbona vyakula viko na ni bei rahisi, tunashindwa nini? Tunakula tu vyakula vya aina moja. Yaani nyumba nyingi wanakula ugali, wali.
Ugali, wali. Hivi kwani tusile magimbi, viazi vitamu, viazi mviringo? Hata kama huna kisukari, sio lazima ule vyakula ambavyo ndio hivyo hivyo kila siku. Jaribu kuwa na mchanganyiko wa vyakula ili upate madini, nyuzi nyuzi, alafu punguza process, punguza vyakula ambavyo vimekuwa processed. Kitu kingine ambacho nimekiona kina changamoto kubwa ni kulala mapema. Watu wengi wanachelewa kulala. Unajua unapoenda kulala kuna mfumo naturally, kuna mfumo wa kuondoa sumu mwilini. Unakufanya unakuwa rejuvenated, unakuwa unaumbwa upya. Sasa unapo kila siku unalala saa 6, saa 7, kila siku saa 6, saa 7, mwili unashindwa kuondoa sumu au toxin. Na matokeo yake una accumulate toxin au unakusanya toxin nyingi kwenye mwili, mwisho wa siku unapata magonjwa. Kwa hiyo zingatia kulala mapema. Yaani kulala mapema ni tiba kubwa sana. Kitu kingine nimekiona watu hawafanyi mazoezi. Yaani kuna watu ambao wao ana routine ile ile kila siku. Anaamka asubuhi, anaoga, anakunywa chai, anaenda ofisini, anatoka ofisini, anarudi nyumbani, anakula, analala. Yaani hiyo ndio kila siku kila siku. Hakuna ile breaking point kwamba leo ninaamua nitembee kidogo, leo ninaamua nibadilishe mazingira, badala ya kuamka na kwenda kazini tu asubuhi, nifanye mazoezi hata dakika 10. Jamani, mazoezi pia ni mwili haujaumbwa kukaa sehemu moja. Ili damu izunguke vizuri, ili mwili ufanye kazi vizuri, lazima mazoezi yawepo. Jipe basi dakika 10 tu asubuhi. Tengeneza mfumo ambao utakuwa na dakika 10 mpaka 30 za kufanya mazoezi kama huna nafasi. Tuachane na wale wenye kazi ngumu kama mafundi ujenzi, watu wanaofanya kazi viwandani, miili yao inatumika mara nyingi. Kama unafanya kazi ofisini, ndugu yangu, kama hutazingatia mazoezi, kabla hujaretire utakuwa umeshachoka. Na mimi sidhani kama dhumuni la kuretire au dhumuni la kuretire ni kwenda kufa. Dhumuni la kuretire ni kwenda kutumia kile kipaji ulichonacho ambacho umekitumia kwenye kazi ya ofisini au serikalini au wapi, kwa jamii ambayo unaenda kuikuta inakuwa, vijana ambao wanakuwa. Sasa kama una retire alafu unakuwa huna matumizi, umeshachoka, unaumwa, yaani hayo yanakuwa tena sio maisha. Kwa hiyo mazoezi ni muhimu sana. Na kitu cha mwisho, maji. Watu hawanywi maji, watu wanajazia soda. Mtu anakula chakula anamaliza anajaza na soda. Hivi kwani usinywe maji? Naomba katika vitu ambavyo unatakiwa kuzingatia katika kipindi hichi ambacho afya zimekuwa ni changamoto, maji ni muhimu sana. Nashukuru kwa kunisikiliza. Naomba usubscribe, uifuate channel yangu, uendelee kujifunza. Niko hapa kukusaidia.